Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah alladhi khalaqa wa ba'dah wa ala alihi wa ashabi ajma'in ila yawmil yub'athun. Amma ba'da, fa ya ikhwan fi din, usikum wa iyaya fattaquhu wa'buduhu ila yaumi tub'athun. Wapenzi watazamaji wangu wa Nadua Online TV, tunawashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa miongoni mwa ummatul marhum. Kwa baraka zake Subhanahu wa Ta'ala tunakutana tena katika mwendelezo wa masomo yangu mazuri, masomo yangu insha Allah. Leo ama sasa hivi nitakupa faida juu ya tarasimu ambayo unaiona hapo insha Allah. Tarasimu hii miongoni mwa tarasimu nzito sana ya kuita wateja. Tarasimu hii ni miongoni mwa tarasimu nzuri sana, inatumika katika masuala ya kibiashara. Lakini mimi kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kukutana na Nadua Online TV, nikwambie mimi ni Maalim Libuka na ninapatikana kwa 0655955594. Biiznillah, namba hizi zinapatikana WhatsApp. Kwa wale wa Tanzania wanaweza wakanipigia hata kwa kawaida insha Allah taala. Kwa swali unasema hujaelewa utaniuliza, lakini fuatilia hizi video zangu, nimeshatuma humo na video zaidi ya 90 na ambazo zinafundisha masomo mbalimbali zenye elimu tofauti tofauti biiznillah, ambazo zitaweza kukuelekeza, zitaweza kukufundisha jinsi gani na kuweza kuchambua masuala yako na ukajitatulia mambo yako wewe mwenyewe. Usisahau kuwatangazia ndugu zetu mbalimbali na wao waweze kufuatilia Nadua Online TV, kusubscribe, kulike, kushare, kucomment, lakini vile vile kujiunga katika group langu la WhatsApp. Utatuma tu pale neno niunge inshallah, nawe uweze kwenda kujiunga katika group la WhatsApp. Lakini ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika aya zake nyingi zaidi. Yeye ndiyo mwenye kuombwa, yeye ndo mwenye kutaka, tena akajitosheleza kwa umru, kwa hukumu, kwa ufalme wake, na kwa kutuzungumzia kwamba Allahu Samad, Mungu ndo mwenye kutakwa msaada, na sote tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe Allah ndo tunayekuabudu na wewe tunataka kuomba msaada. Kwa vile mtu unamwambia tumia dua hii, riziki zako zitakuwa nyepesi, unamuomba Mungu yule yule aliyekuumba wewe na anayetoa hiyo riziki hakufanyie uwepesi. Sawa sawa. Kwa mtu anaanza kusema, anaanza kushangaa, anaanza kulalamika, anaanza kuongea. Kwa hiyo unakuta hivyo vitu sivyo sahihi. Sasa leo tufundishane kuhusiana na hii tarasimu nzito sana na hii tarasimu yenye miujiza mengi sana. Tarasimu hii ni miongoni mwa tarasimu katika al-Asmaul Barahatiya Tarqabi. Tarasimu hii ni miongoni mwa majina yale ya kibarahatia ambayo linaitwa Tarqabin. Utapozungumza Tarqabin ndo tarasimu yake hii. Tutapokuja kufika katika kuichambua matumizi ama faida ya jina ile Tarqabi, utakuja kuona kwa usahihi kabisa nimefundisha. Lakini sasa kutokana na watu wengi sasa hivi, na mimi sijafundisha sana sana, ingawa zipo tarasimu nimezifundisha zinahusiana na mambo ya kibiashara, lakini sijafundisha ile tarasimu ambayo yenyewe ni masuala ya kibiashara peke yake, yenyewe inatumika kuvuta wateja peke yake. Mwandishi anasema wa hii tarasimu kwamba mwenye kuiandika hii tarasimu sawa sawa, akaiweka katika eneo lake la biashara, wateja watakuja kwa makundi kutoka masehemu ambayo yeye hajafikiria. Sawa sawa. Lakini kuna watu ambao na tunawashangaa sana, wanapenda sana kuzungumza lugha ya Kiarabu kuonesha watu kama waamini. Sawa sawa. Mfano kwamba taktubu fil inathi, utaandika sijui kwenye chombo, taktubu fi inathi tahiri, utaandika katika nani kwenye chombo kilichokuwa tohara, kisha utamnywesheleza maji mule au utaweka maji, utaenda kumnywesha mgonjwa na vitu vingine. Hapana, tufundishe tu kwa lugha yoyote ile, ili mradi watu waelewe, lakini wapate kitu sahihi. Hilo ndio lengo sawa sawa. Kwa na sisi kama walimu ambao tunafundisha, tujitahidi sana kufundisha vitu vya ukweli ambavyo vitakwenda kutusaidia, kwa sababu nitakuja kufundisha hapo mbele ni kanuni gani au namna gani wewe kama mtaalamu uwepo ili mambo yakae vizuri katika maisha yako na hata wateja wakupende na vitu vingine. Kwa hiyo hii tarasimu tukiirudisha hii tarasimu inatumika sana katika masuala ya kuvuta wateja. Kwa hiyo utaiandika hii siku ya Ijumaa, Siku yako ya kuandika siku ya Ijumaa, na wakati unaandika utakuwa unafukiza jawi pamoja na ubani. Sawa sawa, ubani ambao unazungumza hapo ubani dhukra, utafukiza pale jawi na ubani dhukra. Kwa hiyo wakati unaandika utafukiza, ukishamaliza ifushe hii juu. Sawa sawa, na hii unaiandika kama ilivyo humu pembeni, unaandika hizi herufi unazoziona ziandike pale. Kisha kama wewe una uwezo wa kusoma majina yale ya kibarahatia, soma tu majina ya barahatia hata mara 11, hata mara 7. Soma pale, mwisho wa siku wewe utatia nia yako. Lakini umeshindwa kusoma, wewe fukiza tu, tia nia na kuomba wewe malaika wa Tarkabe. Wewe sema tu nakuomba ewe malaika wa Tarkabin, nivutie wateja kutoka sehemu tofauti tofauti, biashara yangu na mimi iwe nyepesi, watu waipende, watu waione na watu waizungumzie biashara yangu mimi vizuri. Kisha hii tarasimu nenda kaitundike katika eneo lako katikati, au kaitundike kwenye biashara yako, ima duka, mabiashara, hata kama ni gari, pikipiki, ofisi yako na sehemu nyingine ambao watu nanio. Mfano kama wewe unakuletewa mtu bana, mimi na tatizo bana, biashara zangu pale inakuwa ni nyeusi. Wewe mwambie njoo siku ya Ijumaa, mwandikie, mfanyie dua yako, mpe hii tarasimu aende akaweke. Huwezi amini hiyo hajabu utaenda kuona nayo, huwezi amini na huwezi kuamini kama ni kweli ambao umefanya wewe. Sawa sawa. Hiyo miongoni mwa faida kubwa sana hii tarasimu na hii jina. Lakini vile vile leo nitadokeza kidogo. Unajua, tukumbukeni elimu ni neema, ama ni Mungu amesema, tumetoka kutoka kufundisha kule Nabii Ibrahimu akasema wa atainahu min ladunna rahma, wa atainahu min ladunna rahma, min indina rahma, wa alimna min ladunna hilma, kwamba Mungu anasema hivyo kwamba tumempa kutoka kwangu mimi rehma, alipewa hidhiri anayezungumzwa pale kwa ile haya, lakini tumempa kutoka kwetu sisi elimu. Kwa hiyo jua kabisa elimu moja moja wapo unatakiwa ufahamu inatoka kwa Mungu directly. Sawa sawa, lakini na neema zozote ambazo inazungumzwa zinatoka kwa nani? Kwa Allah. Kwa hiyo hiyo neema ambayo umepata elimu usije ukaitumia sasa leo uamize watu. Una mtu mwingine hata elimu zake ndogo tu, lakini bado jihuri, haheshimu watu, haongei na watu vizuri, hata kujichanganya na ndugu zake labda kushauriana, yeye hataki. Yeye anajiona huyu lazima tayari. Hali ya kuwa ukisoma hata historia na manabii unakuta hadi wamekaa na mayatima kabisa, wasiokuwa na lolote wala chochote. Wewe ungekuwa kama wewe ungekaa wapi? Lakini vile vile elimu yako ionekane kuwa ni rehma na mwanga kwa wengine. Elimu yoyote unayojua wewe sawa sawa ni taa kwa wengine. Kwa sisi kama tunajifundisha hii elimu ya tiba, hebu iwe taa kwa wengine. Na kwenye elimu ya tiba lazima hekima iwepo. Kwa mfano mtu anakuja, bwana mimi fulani simpendi, namchukia, namuomba tu nimhamishe. Sasa kwa nini usingemfanyia yule yule aliyekuja dua hampende, waishi nao karibu, aliyakuwa tunasema mtasimu bihamdillahi jamia wala tafarraqun. Mungu amezungumza, hebu shirikianeni katika wote nyinyi Waislamu msikhitirafiani, au nyinyi ndugu msikhitirafiani. Ungetengeneza hii mfumo ungeona umepata thawabu. Lakini mimi fulani namchukia, brr. Mtu amekuja na mke mmoja, mimi mdogo nataka atoke. Kwa nini usitengeneze dua ambao wakapendana? Kwa nini usitengeneze dua wakaelewana? Atakwambia mfano kama mtu anakuja, bwana mimi fulani simpendi, nataka aondoke katika hii ndoa nibaki peke yangu. Unakuta mtu anachukua dua ambaye jina lako nani? Jone, fanya dua. Alafu wewe unakwambia bwana mimi ile mtu sitaki tena aondoke kwa sababu nilimuona siku hizi ameshaanza kutulia. Kwa ukiwa na hekima utakuta Mwenyezi Mungu kila siku anakubariki. Kila siku Mwenyezi Mungu anakubariki. Isije kufika wakati unaanza kusema unakata hata tamaa, unasema mimi tena nimeshafanya dhambi nyingi sana. Unamkana hadi Mwenyezi Mungu. Mungu anasema tubuni sawa sawa. Hakika Mungu anasamehe dhambi zote. Unakuta mtu anakuambia mimi nishafanya madhambi sana, nimeua, nimefanya kile, nimefanya kile, hata sitaki tena kumrudia Mungu, naona mimi nitakwenda motoni. No, Mungu hataki hicho kitu. Tuba ilallahi taubatan nasuha, taubatan nasuha. Mungu anasema hivyo, tubuni kwa Mungu toba za kweli. Kama umeamua umefanya mabaya nini, hebu yaache. Na wala usiitumie elimu ya tiba au elimu za dua hizi kwa ajili ya kujaribishia. No, hizi elimu hazijaribishiwi. Unakuta mtu amefundishwa dua fulani, anataka kwanza kujaribishia, sijui kweli inafanya kazi.
Hivi wewe unaweza ukashindana na Qur'an? Unataka kujaribisha Qur'an, unaijua hata ilitokea wapi? Inajua una siri na siri gani? Kwa hiyo napendaga sana niwaambie ndugu zangu, tujifundishe kweli, tuwasaidie watu. Wapo humu watu wanasoma, wanajitahidi sana, lakini hawawezi kufikia yale malengo kama watu wengine, kutokana na kuwa na tabia ama kuwa na roho mbaya. Elimu siku zote unapoitoa ndipo na wewe Mungu anakuzidishia. Sawa sawa. Sasa hivi mimi nashukuru Mungu, tangu nimeanza kufundisha Nadua Online TV nimekuwa msomi sana, kwa sababu najibu maswali mengi ya watu. Unakuta vitabu mengine nilishasomaga tangu 2008 sija kuwagusaga huko, lakini unakuta mtu ameshakupigia, amekupigia simu, ana mambo yake, ana hiki ana kile. Kwa hiyo unajikuta direct lazima ukasome, ukahakiki. Je, kweli nilionaga katika kitabu fulani? Je, uhakiki wake ukoaje? Kwa ukitumia ukawa mwanga kwa watu, amini Mungu lazima akujalie, Mungu lazima akuongoze. Na utaje kushangaa maisha yako yanakuja kuwa mepesi zaidi hapa duniani na kesho akhera. Insha Allah, amin ya rabbil alamin. Mwenyezi Mungu atuafikishe katika kheri na atujalie mwisho mwema. Tukumbuke hii tarasimu tutaitumia katika masuala ya biashara. Andika siku ya Ijumaa, wakati unaandika fukiza ama kwa unachoma pale ubani zukura pamoja na jawi. Ukishamaliza, kama unaweza kusoma barahatia isomee mara 11 hata mara 21. Umeshindwa sema tu ya bara, wewe mfarume wa Tarkibe, na kuomba univutie wateja katika biashara yangu hii na hii. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia. Usisahau kutapata vitabu vyangu mbalimbali pale kwa Mtoro, lakini kuwatangazia ndugu zetu mbalimbali waweze kujifundisha. Nadua Online TV ni sehemu sahihi ambayo unaweza kujifundisha mambo mbalimbali biiznillah taala. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.